Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na natumai utakuwa buheri wa afya njema, hata mimi pia niko vizuri kweli kweli. Kumekuwa na mijadala mikubwa sana mtandaoni kuhusiana na issue ya Hassan Mwakinyo, hususan kwenye malalamiko yake baada ya kuweka wazi kwamba bado hayajawasilishwa kule BoxRec. Matokeo ambayo yanatakiwa yawekwe ya Hassan Mwakinyo ni yale ambayo aliweza kupata matokeo ushindi baada ya kumchapa Patrick Allotey, bondia kutoka nchini Ghana, pambano ambalo alikuwa anatetea taji lake la WBO Africa. Sasa Hassan Mwakinyo kwenye yale matokeo alipata ushindi wa technical knockout kwenye raundi ya pili baada ya Patrick Allotey kushindwa kuendelea na pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10. Yes, baada ya lile pambano kukamilika, tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akilalamika kwenye mtandao wa kijamii kupitia ukurasa wake wa Instagram akiweka wazi kwamba matokeo yake bado hayajawasilishwa kule BoxRec, na akasema kwamba wasimtoe kwenye uzalendo kwa sababu anaipenda sana nchi ya Tanzania. Ikishindikana basi atachukua leseni kutoka kwenye taifa la Kenya, akawa ametishia hivyo. Lakini pia Hassan Mwakinyo akaweka wazi kuomba uongozi na serikali iweze kuingilia kati kwa sababu inaonekana kama kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania bado hawajaweza kukubali kwamba Hassan Mwakinyo ndio bingwa wa WBO Africa. Aliandika ile article kama kuna chuki fulani. Sasa kwenye mitandao ya kijamii ndio mjadala na mzozo mkubwa umekuwa kuhusiana na matokeo ya Hassan Mwakinyo. Kupitia peji moja ya moja kati ya wachambuzi nguli wa mchezo wa masumbwi katika taifa la Tanzania, namzungumzia Munir ambaye anamiliki peji ya MN Boxing. Yeye aliweza kuulizwa swali na shabiki kuhusiana na kile kizungumkuti ambacho kimemkuta Hassan Mwakinyo, hususan kwenye swala la matokeo ya Hassan Mwakinyo. Kwa nini mpaka leo hii hayaonekani kule BoxRec? Na ukiingia unakuta kuna tangazo tu la Hassan Mwakinyo kwamba atapata nafasi ya kupanda ulingoni tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024, badala ya kuwekwa matokeo ambayo Hassan Mwakinyo tayari ameshacheza hilo pambano. Mdau kupitia peji ya huyu mchambuzi wa masuala ya kimasumbwi akawa ameuliza akasema, naomba msaada kwenu nyinyi wachambuzi, hasa hasa MN Boxing Tanzania page, kama wachambuzi haswa wenye uzoefu na uweledi kwenye tasnia ya masumbwi, kwa nini pambano la Hassan Mwakinyo hadi leo halijaingizwa kule BoxRec? Mbona mimi sielewi, naomba msaada wenu. Akawa ameweza kuandika swali kama hili, ndipo sasa admin akaja akamtag akasema kwamba Emma Felix, matokeo ya Hassan Mwakinyo hayajaingizwa kutokana na kutokufanyika kwa malipo TPBRC, ambao wao wanalipa pesa kwenye mtandao wa BoxRec. Mwakinyo JR yeye alicheza pambano lake, lakini pambano lake hapo awali lilijumuishwa kwenye mapambano ya tarehe 31. Kwa hiyo ili matokeo yaingizwe inabidi pesa ilipwe kwenye mtandao wa BoxRec na mapambano yote yaingizwe kwa pamoja, maana huwezi kuingiza matokeo ya pambano moja, ila changamoto iliyopo ni hiyo ya pesa za malipo kwenye mtandao wa BoxRec hazijalipwa. Hili ndio jibu ambalo lilikuwa limetolewa na mchambuzi huyu ambaye yuko kwa ukaribu sana kwenye hii tasnia na akiwa anachambua mapambano mbalimbali. Yes. Kwa hiyo mimi nikasema niliweke hapa kwa wadau waweze kujua pia sababu ambayo ameitaja huyu mchambuzi, lakini pia Mbunji Media tuendelea kufanya juhudi za kuweza kuulizia kwa ukaribu kabisa ni changamoto ipi ambayo mpaka leo hii pambano la Hassan Mwakinyo na mapambano yale mengine ambayo yalilindima ule usiku wa tarehe 31 na hili la pambano la Hassan Mwakinyo la tarehe 1 hajaingizwa kule, lakini tetesi na fununu ambazo zinasemekana na mijadala mikubwa imekuwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili jambo, inasemekana pesa haijalipwa, TPBRC hawajalipa pesa ya matokeo ya mchezo wa Hassan Mwakinyo kule BoxRec. Yes, mambo hayo. Nikukumbushe tu kwamba pambano la Hassan Mwakinyo lilichezwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Hapo awali lilipaswa kupigwa tarehe 31. Tulishuhudia mapambano mengine ya utangulizi kwenye ule usiku wa tarehe 31, lakini pambano la Hassan Mwakinyo halikupigwa, na sababu kubwa ambayo ilitajwa, Hassan Mwakinyo alikuwa anatetea ubingwa wa WBO Africa, kwa hiyo hakuweza kuruhusiwa kupanda ulingoni kama kapteni ambaye ametumwa na WBO kuja kushuhudia mchezo wa Hassan Mwakinyo.
hayupo ukumbini. Kwa hiyo hakuwepo ukumbini, na changamoto kubwa ambayo ilisemekana alikosekana ule usiku wa tarehe 31 kwenye pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Patrick Allotey, inasemekana malipo yake pia yalikuwa hayajakamilika. Hii kauli aliitoa mwenyewe Hassan Mwakinyo ule usiku wa tarehe 31. Kwa hiyo hakucheza. Tukamshuhudia Hassan Mwakinyo akitualika tarehe 1 kwenda kushuhudia pambano lake dhidi ya Patrick Allotey. Kwa hiyo mchezo ulichezwa tarehe 1, kapteni alikuwepo na Hassan Mwakinyo akapata matokeo ya ushindi wa technical knockout raundi ya pili kwenye pambano ambalo lilipangwa kupigwa raundi 10, na mwisho wa siku Hassan Mwakinyo akawa ametwaa ubingwa wa WBO Africa. Kwa hiyo aliutetea kwa uzuri. Malalamiko ya Hassan Mwakinyo, kwa nini mpaka leo hii matokeo ya pambano lake hayajawekwa kule BoxRec? Na tetesi na fununu ambayo inasemekana ni hiyo ya kutokufanyika kwa malipo kwenye ule mtandao wa BoxRec, jambo ambalo linatakiwa litekelezwe na kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Nikukumbushe tu kile ambacho Hassan Mwakinyo alikuwa amekiandika kuhusiana na kuto kuingizwa kwa matokeo yake kule BoxRec. Aliweza kuweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hassan Mwakinyo aliandika akasema, naiomba Wizara ya Michezo kwa unyenyekevu mkubwa kabisa kusimamia swala la matokeo yangu ya pambano la juzi kuwekwa kwenye BoxRec. Imenilazimu kuandika hapa sababu ya ushirikiano mdogo ninaopata kutoka kwa watumishi wenu mliowateua na kuwaajiri. Inasikitisha kuona wananionyesha jiras, sio mabondia na wengine ni viongozi wa ngumi ambao kwa namna kubwa walishiriki kuharibu pambano langu la kwanza juzi. Naomba wizara ifanye maamuzi yake, na kama haliwezekani pia hamna neno, lakini msinitoe kwenye uzalendo kwa kuchukua leseni ya ngumi Kenya. Binafsi siko tayari kupoteza jitihada zangu kwa namna yeyote ile, na kwa title yangu bado mimi ni muhimu kwenye boxing ya Afrika. Tusichukuliane poa. Akawa amemtagi Mwana FA pamoja na Damas Ndumbaro. Hapa namzungumzia waziri pamoja na naibu waziri. Waziri ni Damas Ndumbaro kwenye Wizara ya Michezo na Sanaa. Yes, hiki ndicho ambacho alikuwa amekiandika Hassan Mwakinyo, na sababu kubwa inasemekana kwamba pesa haijalipwa kwenye mtandao BoxRec ili waweze kuingiza matokeo ya Hassan Mwakinyo. Kwa hiyo kama alikuwa naye Hassan Mwakinyo hajajua chanzo ni nini kinachopelekea kuto kuingizwa kwa haya matokeo, fununu inasemekana pesa haijalipwa. Sisi tunaendelea kufanya ufuatiliaji hasa kwenye kamisheni ya ngumi za kulipwa nchini Tanzania ili tuweze kuona je, kuna ukweli wowote kwenye hii kauli ya kusema kwamba pesa haijalipwa kwenye mtandao wa BoxRec au kuna sababu nyingine zaidi, kwa sababu kwenye mjadala pia watu walikuwa wanajadili, wanasema kwamba labda kwa sababu pambano lake halijaonyeshwa live na Azam TV na watu wa BoxRec wanachukua matokeo kutokana na video jinsi ambavyo inaonyesha. Kwa hiyo pambano la Hassan Mwakinyo halikuruka Azam TV. Haya bwana, mambo yako hivyo. Kwa upande wako unadhani kitu gani ambacho kinaendelea kwenye hili jambo na hizi hoja kadhaa ambazo watu wameweza kuzigusia kuhusiana na Hassan Mwakinyo kuto kuingizwa matokeo yake kule BoxRec? Mimi na wewe tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe ili uwe mwanafamilia wa Mbunji Media.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.